Umeelewa?
Ndio.
Hii sikutishe.
Ndio.
Inarudi bao mbili inaongezwa.
Ndio.
Bao mbili tunarudi na unaongezwa mpira kama kawaida.
Leo tena nimeenda kumtembelea mzee Chembele tu. Lengo ni kutaka kuzungumza naye hasa mawili matatu kuelekea fainali ya pili ya Simba Sport Club na Stellenbosch ambayo inapigwa kwa Amani Abeid Karume Complex pale uwanja pale Zanzibar. Na tunataka tuzungumze naye mzee Chembele anatuambia nini kuhusiana na mechi ya kesho ambayo inapigwa pale Zanzibar. Mzee, shikamoo.
Marhaba, salama.
Sawa, kwema, lakini
Safi tu.
kumekuwa na ukimya muda mrefu na watu wengi wamekuwa wakiniulizia mzee wetu mzee Chembele vipi bwana amekaa kimya, anatuambia nini kuhusiana na mechi hizi fainali zote mbili ambazo zimekuwa moja imekuwa ikipigwa pale Morocco na hii nyingine ambayo inapigwa Zanzibar. Mzee wetu kwa nini amekaa kimya, azungumzi lolote, nini analokiona katika nani yake ile ya tunasema kwamba Mlamu unasemaje na Mturuma unasema nini? Watu wamesema leo nimekuja mzee, tunataka kujua kwamba je, Mlamu unazungumzia nini?
Kwanza nilikuwa afya yangu sio mzuri, sikuwa na afya bora.
Ndio.
Napenda kuongea na Watanzania kuhusu mechi zetu.
Ndio.
Kwanza niseme kwamba hii mechi ni kubwa na ni mechi nzuri na Watanzania watafurahi.
Ndio.
Chochote ambacho kitapatikana ni mali ya Watanzania.
Ndio.
Kwa sababu ni mpira unatembea kuwa na mashabiki, baadhi ya mashabiki watafurahi na baadhi ya mashabiki watakuwa wanazingatia.
Ndio.
Kuzingatia kwa maana kwamba kiwango cha kujua kwamba mpira tumefikia wapi.
Ndio.
Haya ndio mazingatio. Kuna ambao watakayefurahi kuona kwamba tumepata kikombe bila kujua kwamba juhudi zifanyikaje.
Ndio. Ndio.
Lakini ni kwamba mechi hii imechezewa sana na mataifa.
Ndio.
Kwa kuwa imechezewa, tuna kazi ya kufanya.
Ndio.
Na wasikate tamaa wa Tanzania kwa haya yanayozungumza. Mimi nina imani kwamba sisi tutaweza kushinda.
Ndio.
Tutashinda kwa namna yoyote. Wasikate tamaa wa Tanzania. Waje uwanjani kushangilia timu yao, wawe na matumaini.
Ndio.
Sasa wale wenzangu ambao wanapenda kuona kwamba tumefikia hatua gani, ni jitihada za sisi wenyewe binafsi, zina gharama kubwa.
Ndio.
Mimi Mturuma upo na Mlamu upo, lakini afya zangu za kimatumizi ni ndogo, na sina mawasiliano na viongozi wakubwa wa timu, na mawasiliano na viongozi wachache ambao wako mitaani wanakubali kunisaidia 200 200, lakini gharama ya shughuli hii inagharimu karibu 700,000.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama tungeweza kupata 700,000 tukapata mturuma wa kutosha, ningesema sina wasiwasi.
Ningesema hakuna wasiwasi.
Ningesema sina wasiwasi. Tungepata mturuma wa kutosha. Mimi nianza kushangilia leo, sio Jumapili. Ningeanza kushangilia leo shindi. Lakini mtuma niliokuwa nao unapambana kwelikweli. Ni mtuma si kama wa 100,000, ndio huu ambao naitegemea kujivunia. Unahitaji nguvu za ziada. Lakini kama tungekuwa tunakubaliana na viongozi au wanachama wenzangu, tukasema tumsaidie mzee, ndani ya 700,000 800,000 tunashinda bila tatizo.
Sasa hapo hapo naamini kwamba mturuma uliopata ni mturuma ambao si wa kiwango cha kutosheleza kile ambacho ulichotakiwa kupata kiwango ili kutengeneza mturuma wenye nguvu. Sasa umepata mturuma wa 100,000 ambao unafanyia nguvu, unahitaji nguvu za ziada. Je, hapo unaona kwamba huu wa kiwango ambacho ulichopata kwamba unatosheleza kubadilisha matokeo?
100,000 unawaka kwa masaa machache.
Ndio.
100,000 unawaka kwa masaa machache, lakini 500,000, 6, 7 mpaka mechi inaisha unaendelea kuwaka.
Upo.
Unaendelea kuwaka tu.
Unawaka.
Lakini mtuma 100,000, 200,000 huu unategemea unazimika muda gani? Pengine unapozimika ndo watu wanataka kufanya mashambulizi.
Ndio.
Na mimi sina cha kuongeza. Umeona vizuri?
Ndio.
Lakini kama napata mturuma wa kutosha, sina wasiwasi. Leo hii ningewaambia tushangilie wanachama.
Ndio.
Wanachama ningewaambia washangilie.
Leo ungewaambia washangilie.
Lakini mtuma niliokuwa nao unaweza utakapoishia na siwezi kujua kitaendelea nini.
Ndio.
Umeelewa? Unatumika mturuma, unawaka, unatakiwa mtuma uwake mpaka mwisho wa mechi. Hamna wasiwasi.
Sasa hapo hapo mzee Chembele ni kwamba mechi ya kwanza Simba alikufa, alifungwa magoli 2-0.
Ndio.
Na tunaangalia sasa katika nguvu ya mturuma ya 100,000 ambao ulionao.
Je, unaamini kwamba unaweza ukapindua meza?
Kama una kumbukumbu, Simba walifungwa bao 2 ugenini, wakaja karudisha hapa, wakapiga penalty.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Hii sikutishe.
Ndio.
Inarudi bao 2 inaongezwa.
Ndio.
Bao 2 tunarudi na unaongezwa mpira kama kawaida. Lakini mtuma niliokuwa nao nategemea utaisha kipindi gani?
Ndio.
Unaweza ukaisha kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kikawa kigumu. Hii ndio tatizo niliokuwa nalo.
Ndio.
Lakini hata hivyo wasikate tamaa wenzangu, tutafanya kila linalowezekana. Pengine anaweza katokea Msamaria mwingine akaongeza 50, akaongeza tukapata japo 200,000.
Ndio.
Tukaangalia tunakwenda wapi. Na sizungumzi haya tu mimi na shida hizo pesa 200,000 la mimi, kwa sababu katikati hapa nilikuwa kama nilivyokuambia mwandishi, mimi naumwa sana, vifundo vyangu vya mwili na pressure, moyo unaenda mbio sana. Kwa hiyo nagharimia gharama kubwa.
Pole. Pole sana kwa hilo.
Asante. Na unajua maisha ni magumu hivi sasa. Kwa hiyo hii ni kwa sababu mapenzi yangu mimi na baadhi ya vijana fulani pia kunisaidia 50, 20, tunaweza nikafika mpaka napata 100,000. Lakini kwa ukweli mechi hii inatakiwa mtuma wa 800,000, chini ya 700,000 uwake mpaka mechi naisha.
Mpaka mechi inaisha.
Mpaka mechi naisha. Lakini wa 200,000, 100,000 unaweza kawaka ukazimika katikati. Utakapozimika tutalinda nini? Hamna kitakachokilinda.
Haulindi chochote.
Lakini kama unapata mtuma wa 800,000, mimi ningesema leo nashikilia timu ya ushindi Tanzania.
Kwa maana leo wewe ungeanza kusherekea kwamba kombe linabaki Tanzania.
Leo ningeanza kusherehekea kombe linabaki ya Tanzania.
Sasa hapo hapo sisi kutokana na hali ya mtuluma ambao umekuwa hauna nguvu na pia kuna mlamo, lakini tunataka kujua mechi hii, je, unaionaje sasa kama mzee wetu mzee Chembele, Sheikh Chembele, mechi hii sasa kwa uzito gani na matokeo? Sasa tunataka kujua kwamba je, kama Simba atapindua meza kwa magoli mangapi na kama Simba ni kwa magoli mangapi, tunataka kujua sasa mzee wetu.
Nisiwakatisha tamaa wa Tanzania. Ni sio tabia nzuri kuambia Simba mechi ngumu itakuwa hivi, haina maana.
Ndio.
Mimi nawapa imani kwamba washingilie tu basi, sina wasiwasi.
Kwa shangilia ushindi.
Washirikie ushindi, sina wasiwasi.
Lakini inawezekana akashangilia ushindi wa medali.
Mazingira ya mabao mangapi kwa kipindi hiki sikwambii. Nikikwambia kuna ushindi basi tegemea ushindi.
Ndio.
Mabao mangapi wewe niache.
Ndio.
Lakini nategemea kwamba nitapata mtumo wa kutosha, ningekwambia 3 au 4.
Ndio.
Kwa sababu tungerudisha mabao na mengine yangeongezeka.
Kwa lakini utakuniambia kwa mtuluma huu ulionao sasa hivi kwa mabao kurudi haiwezekani. Kwa mtuluma ulionao sasa hivi.
Mtuma uliokuwa nao utazimika katikati kabla mechi haijaisha.
Kwa je, unaamini kwamba je ukizimika je Simba anaweza yeah.
Itakuwaje? Unaelewa? Ukishazimika mtu wa na ujanja.
Ndio.
Lakini kama mtumbo upo kutosha, mimi nasherehekea leo.
Ndio.
Mimi nasherehekea leo. Sina wasiwasi. Kama mtumbo tungepata wa kutosha wa 800,000, 700,000 japo, ningesema sina wasiwasi. Kwa hiyo mimi naongea na watu wa mitaani wenzangu wenye mapenzi na timu hii, wenye mapenzi na mechi hii ndio naongea nao.
Ndio.
Lakini sio kuongea na viongozi wa Simba, mimi wanijui.
Ndio.
Wangenijua ningekaa nao, ningewapigia simu, lakini mimi wanifahamu.
Ndio.
Na ukiongea kwa mtu kama mimi, baba mzee ana shida na dhiki, mimi sikuwa hivyo. Mimi mtu wa Mturuma bana, mimi mtu wa Mlamu. Kwa hiyo kama tungepata Mlamu wa 800,000, 700,000, ningewaambia sherehekeni mapema. Lakini Mlamu uliokuwa nao na unaweza kazimika katikati, mechi kawa inaendelea. Siwezi kujua mbele kinaendelea nini. Lakini kama Mlamu nao kutosha naunguza mpaka mwisho wa mechi, mimi leo ningesherehekea.
Sasa je, wakijitokeza watu kama wa mashabiki wa Simba, je, wakija kutia nguvu katika mlamu ulionao sasa hivi, huu mtuluma ambao sasa hivi unatarajia kwenda kuwaka, je, wakija kutia watakuwa wamechelewa au wamewahi?
Wakija mapema tutawahi, hata kama watakuja kesho.
Ndio.
Kwa sababu Mlamu mimi siunui mbali. Hata wakija kesho, mimi nazimua Mlamu.
Ndio.
Naweza nikauzimua ukaja. Kwa hiyo tunaweza tukauchoma Mlamu kuanzia saa mechi itakavyoanza mpaka itakavyoisha. Wewe unaungua tu Mlamu, unaungua tu. Lakini kwa Mlamu wa 100,000 na wasiwasi utakapozimika itakuwaje?
Itakuwaje?
Ndio maana nashinda kutoa mawazo yangu mwisho. Lakini kwa na Mlamu wa 800,000, 700,000, sina wasiwasi.
Lakini kwa sasa hivi sasa mzee Chembele, tunataka kujua kwamba sasa kwa moto unatarajia kuwasha sasa hivi na moshi unaenda kufuka bado ni mlamu ambao ni mdogo sasa hivi.
Unajua Mlamu ni ukisikia unaposikia Mlamu ni kiza.
Ndio.
Mlamu ni kiza. Lakini mturuma ni uzito. Mchezaji wa adui anashindwa kupiga mashuti ya athari.
Ya hatari
Na akipiga hayana uwezo ya kufunga goli.
ya kufunga goli. Okay.
Lakini mlamu pia ni kiza, mlango pia huonekani, wanakuta hapa anapiga angani, anapiga pembeni, huo ni mlamu. Lakini mturuma ni kiza. Mturuma ni nani? Ni mzigo mzito. Huwezi kupiga mpira ukaenda mbele. Kwa hiyo mlamu na mturuma vinasaidiana.
Kwa sasa tunataka kuondoka sasa, neno lako la mwisho, au sisi tunataka kujua mashabiki kwa hali iliyopo sasa hivi. Je, tunashikilia wapi? Tunashikilia wapi mzee wetu? Tunashikilia wapi sasa hivi kwa sisi ambao tunataka kujua sasa kwamba mpaka sasa hivi na nini na tunaenda na nini sasa hivi, kwamba je, tunaweza kwenda kupindua matokeo kwamba sisi tukachukua kombe au bado sura ya matokeo bado haijawepo?
Unajua, unapomkirimu mgeni unaandaa ni mkirimu kiwango gani cha kumkirimu. Na kuna mgeni wa kawaida na kuna mgeni wa maarufu, kuna mgeni wa heshima, umeelewa? Unamkirimu vipi? Kwa hiyo inategemea na uwezo uliokuwa nao. Kwa wastani mgeni anatakiwa akirimiwe kistaarabu, apate kila kitu.
Ndio.
Lakini mechi yangu hii na mapungufu ya zana. Soma leo vizuri. Na mapungufu ya nguvu. Kwa hiyo sina wasiwasi na mechi hii. Kwa kuwa kama nitapata vifaa vyangu sina wasiwasi na mechi hii. Kuna mtu mmoja ameniambia kama amesema kweli, ambaye mzee mimi nitakuletea 300,000. Ameniambia jana. Kama kweli ataleta 300,000 leo, nitakuwa na tofauti ya 200,000 pengine basi.
Ndio.
Hata mimi nataka kuuza changu nikauza tukakamilisha.
Ndio.
Lakini kama ataniletea hiyo, kwa hiyo uwezekano wa mechi kushinda ni nyepesi sana na ni mkubwa sana, isipokuwa watu wanaiogopa hiyo mechi vya kutosha sana. Lakini unaiogopa bila kujua kuna vitu vinahitajika.
Ndio. Kutegemea.
Mechi zao wenyewe za ligi za nini, mimi napambana na meza kimataifa. Kama natumia mlamu wangu na meza kimataifa, iwe Yanga, iwe Azam, iwe Simba, napambana na nguvu zangu zote.
Lakini kwamba ikitokea sasa timu kama moja kati ya hizi kubwa kongwe za Tanzania kwamba Simba na Yanga sasa wanataka watengenezee wafanyie mlamo na mturuma kwa mechi za ndani, inakuwaje?
Hii siri yangu. Hiyo ni siri.
Hiyo ni siri.
Hiyo ni siri shehe.
Kwa tuiache hivyo hivyo.
Hiyo mwandishi ni siri.
Hiyo tuiachie, hiyo ipite hivyo hivyo.
Kwa sababu usijengee uadui. Hiyo ni siri, usijengee uadui.
Ndio.
Maana hiyo sasa nitakuwa natengeneza vita.
Ndio.
Itakuwa ni vita hiyo. Ila mtu akija akiniona okay, kaja nani siangalii, kaja nani siangalii.
Hiyo vita. Ndio. Na okay.
Lakini aje wakati mimi naupenda muda usiku.
Ndio.
Wasije mchana. Mechi zao zote za ligi wakinijia mchana hawaongei na mimi. Wataongea kawaida, kwenye mechi hatuongei. Ila wakija usiku baada ya kuanzia saa 1 nitaongea nao. Na atakayekuja atashinda.
Nataka ifika tu anashinda.
Atashinda.
Sasa kama wanacheza timu zote mbili Simba na Yanga afu wote wamekujia.
Watakuja vipi sasa?
Sio tofauti tofauti tofauti.
Na ndio maana nakwambia usinitafutie madhara. Unajua ni mtihani mwandishi. Kwa sababu gani mimi binadamu Yanga anza katika 800, Simba katika 2000, unasemaje?
Ndio.
Utakwenda wapi? Yanga ameleta 800,000, Simba 500, unakwenda wapi?
Kwa hilo tulia.